Bwana, kipindi hiki ambacho watoto wako majumbani kutokana na hii likizo ya dharura ya corona, heka heka sasa zimeanza kutokea majumbani, ambapo kama unavyojua tena uswahilini kwetu, pamoja na kwamba watu wameambiwa wakae nyumbani, stay home, stay safe, lakini bwana, uswahilini sisi watoto wetu wanakuwa wanatoka wanacheza, unaona eh? Mtoto ukimfungia ndani, kama mtu ndo tena una chumba kimoja, chumbani hapo hapo, sitting room hapo hapo, pengine una watoto wengi na kwa haiwezekani, basi unawachia hata angalau wacheze uani kwenye nyumba ya kupanga na nini. Sasa inapotokea wanakosana, na kwa sababu muda wote wako pale nyumbani wanacheza, ndo hapo tafrani inapoingia, heka heka inapokuja. Sasa hapa bwana, ni kwamba kuna mtoto alikuwa anacheza na mtoto mwenzie, kwa bahati mbaya akampiga teke la mdomoni, na mwenyewe anavyodai baada ya kumpiga teke la mdomoni alimuomba msamaha, anamfuta mchanga, akamwambia pole, kwa sababu mwenyewe anadai ni bahati mbaya. Sasa yule mtoto alienda kusema kwa mama yake, mama yake akataka kumpiga yule mtoto, lakini yule mtoto akakimbia. Kwa baadaye inavyoonekana mumewe alivyorudi alimwambia, yani baba wa yule mtoto. Kwa baba yule mtoto baada ya kuambiwa ndo akaanza akamtafuta yule mtoto sasa alompiga mtoto wake teke la mdomoni lo, akamtafuta, alivyomtafuta alivyompata yule baba akampiga sana yule mtoto kiukweli. Hebu angalia hizo picha, akampiga kweli kwa sababu tu mtoto wake amepigwa teke la mdomoni, na mwenyewe anavyodai alimpiga kwa bahati mbaya na alimuomba msamaha. Mambo ya watoto kucheza. Lakini yule baba akampiga mtoto, mwangalia alivyomjeruhi mtoto kichwani. Kampiga mtoto kichwani na mmeo kamvimbisha. Kampasua kabisa na mguu kamtegua mpaka mtoto kateguka. Yaani kapiga kama anapigana na mkubwa mwenzie. Kitendo ambacho kiukweli watu pale wala hata hawakufurahia, majirani hawakupenda. Yaani hakuna mtu ambaye alifurahi kwa kweli kwa jambo ambalo baba alikuwa amelifanya, kwa sababu ni michezo tu ya watoto. Yaani huwezi hata kama alikuwa anataka kumkanya basi angemkanya kama mtoto anavyokanywa, lakini sio kwa kumpiga kiasi hicho. Mpaka mtoto unamvimbisha, unampiga mtoto kama unapigana na mtu mzima mwenzio. Jamani kweli. Nyumba moja mnakaa wapangaji, mmepanga nyumba moja jamani. Si mtihani huo. Msikilize baba wa mtoto aliopigwa sasa akiwa anasimulia jinsi tukio lilivyokuwa. Matokeo yake wamekuwa hawana amani sasa hapo ndani, kwa sababu yule bwana anaonekana mbabe kwamba haogopi polisi, haogopi chochote, ndo maneno anayoyasema.
Saa 6 kijana wangu alikuwa nje akicheza nje pamoja na watoto wenza. Bahati mbaya katika kucheza akampiga na teke mdomoni. Kumpiga na teke mdomoni, huyu palikuwepo na shangazi yake. Shangazi yake alichokifanya akachukua maamuzi ya kutaka kwenda kumpiga huyu, lakini wakati huyu anambembeleza huyo mdogo wake, kwa bahati mbaya ambayo walikuwa wakicheza wenyewe. Alipoona shangazi anakuja, huyu akakimbia. Yule mtoto akaja kwangu mimi, mjomba, kaka kanipiga. Mimi nikamwambia kakupiga nani? Hatukuwa tunacheza kule, kanipiga na teke mdomoni. Na mama yake naye akaja, kanambia kwa nini mwanao ananipigia mwanangu? Nikamwambia dada, sio kama wanapiga, watoto wanacheza. Michezo ya watoto kila siku mimi wanawaambia ya kuwa makini. Kilichofanyika, huyu alikuwa nje. Nikamwambia hebu nimuone, sikumdharau, nikatoka nje. Nikamtafuta sikumuona. Baadaye kuangalia nikamwona, nikamwambia Jose njoo. Akaja. Alipokuja amefika pale akasema, baba, tulikuwa tunacheza. Hili teke limenitoka bahati mbaya na mimi nilikuwa nambembeleza kwa kumuomba msamaha. Kisha shangazi akawa anakuja kwa niaba ya kutaka kunipiga. Mimi nikakimbia. Nikamwambia unachokifanya sio kizuri. Mnapocheza chezeni vizuri. Basi zungumza hiyo, nikamwambia basi usikimbie kimbie, tutaonana baadaye. Sasa nimezungumza mimi na dada pale pale na mtoto yupo pale pale. Basi mimi nikajua hilo limeisha la watoto. Mimi nikaingia ndani. Kuingia ndani kule nilikuwa na soda. Na yule mtoto akatoka akaja ndani kwa sababu ananiita mjomba, akaingia mpaka ndani. Wakawa wanaangalia TV. Mimi nikasema ngoja nifanye nipumzike, watoto wanaangalia kwa sababu nilitoka kazini. Wakati nimelala nimepumzika, mimi sielewi kinachoendelea. Inaonekana kwamba baba yule mtoto alivyorudi akaenda akaonana na mkewe, naona akaelezwa. Alivyoelezwa yule bwana, naona alichochukua jukumu, akachukua lungu. Anajua mwenyewe lungu hilo amelitoa wapi, afanya nini yeye na mkewe. Ikabidi aanze kumsaka huyu sasa mwanangu. Wakati anamsaka akamtafuta, akamtafuta, akamuona, akamwambia Jose njoo. Kwa sababu huyu anajua nini niita ni mjomba. Alichokifanya akasema ngoja niende nikaitike kwa mjomba. Ila ninavyoenda nashangaa mjomba anatoa lungu. Akaona hapa usalama mdogo. Akimbie kujitetea akapigwa lungu la chogo, akadondoka chini. Kudondoka chini ndio pale bwana akapata nafasi ya kuanza kumshambulia. Wakati anafanya hivyo vitendo, mimi niko ndani nimelala, sijui kinachoendelea nje. Ila watu walioko nje ndio wakawa wanaviona hivyo vitendo. Mimi sijui kinachoendelea. Sasa kimbizana, mara nampokonyoka, anapiga, mtu akitaka kwenda kuamulia anasema ugomvi unaoingilia haukuhusu. Kwa hiyo ikaonekana kurupushani kurupushani mpaka mabondeni huko.
Wamerudi kusema mpaka walipotoka huko walikuwa wanamwamlia moja kwa moja kipi mpaka nyumba, wakaingia ndani. Mimi kwa sababu nilikuwa nimelala mlango uko wazi. Wakaingia kwa pamoja. Mama muuza mboga Juma ndio niliowaona. Wameingia mle na watu wengi kwa sababu kwa watu wengi. Mimi kwa sababu nimetoka kwenye usingizi nikakurupuka kuangalia, mwanangu alikuwa ameinama namna hiyo anapigwa. Kuangalia namuona kwa sababu yeye ni mrefu, nikamuona yeye na fimbo. Wamemshika huko na huko anamvuta. Mimi kwa kweli nikafa bumbuazi. Hii ni nini? Watu wamejaa. Mara kidogo akamwambia naondoka naye polisi, twende huko polisi. Nikamwambia da. Sawa, kama utampeleka polisi utakuwa umenisaidia, twende. Akatoka naye mtoto mpaka nje. Kutoka naye nje naona huko nje tena nasikia akamkata mtama, akampiga na mawe, anajua mwenyewe. Sasa mimi ninavyotoka na mimi nikawa sasa nimegafilika. Bahati mbaya mimi nikaenda chooni, chooni nikatoka, nikarudi. Naingia ndani namkuta huyu yuko ndani. Nikasema basi polisi mmesharudi. Kama hatujaenda polisi, nikamwambia basi mwanangu twende hospitali. Lakini wakati anaondoka mimi nilikuwa kifua wazi, ikabidi nianze kutafuta nguo. Kana kumbe atatoka nje kampiga mtama kamwacha. Mimi kabisa nitoke kwenda chooni nimerudi ndio nikamkuta mwanangu yuko ndani. Nikamwambia basi twende hospitali. Ndio kuondoka naye moja kwa moja mpaka polisi. Kufika polisi pale nikatoa maelezo alivyomuona, wakanipatia PFP niende wapi? Hospitali. Hospitali nimeenda plani Buguruni. Kufika pale pewa huduma, huduma ambayo niliyopewa ni kwamba nimepokelewa kwa daktari, daktari akanipa transfer niende Temeke. Nikaanza processes za kuanza kufanya matibabu ya nje. Kwenda moja kwa moja mpaka x-ray, kaonekana kwenye kichwa humu, apige x-ray mkono na mguu. Na amepiga, imeonekana hapa kuna joint kidogo imesogea kichwani humo. Kufika polisi pale nikamwambia jamani nimerudi. Kweli kufika pale kabisa tufungue jalada la maelezo yetu, akaelezea yeye mwenyewe ilivyokuwa. Ametoa maelezo mwenyewe pale kila kitu. Pale tukapewa rabii na tukaambiwa kwamba jamani chukueni barua hii kwanza ya wito. Apewe barua ya wito aje hapa, nyinyi njooni kesho asubuhi saa 2. Jioni kweli mimi nimekuja nikamtafuta mjumbe nikampata, nikampa ile barua. Kwa maelezo nikaona barua ameipata. Kuzungumza ikaonekana kwamba tumtafute. Katika kumtafuta akasema huyu hatuwezi kumtafuta kwa sababu inaonekana maaskari wengi anawajua. Kwa hiyo akimuona askari tu anakimbia hivi hivi anakimbia. Sasa mazingira anayoongea anajitapa, hata ije defender mimi sitoki. Na hata kama nikienda polisi hata wapi sento mimi nitatoka tu. Leo amekuja ndani. Wakati huo nasema mazingira ambayo asubuhi anapojitapa yes. Sasa watu wanaongea na kila kitu. Mimi nimerudi. Sasa saa hizi dakika 10 nyingi niko ndani, nimetoka kula chakula. Yeye ameingia ndani mle, amenikuta mimi mle ndani. Hajasalimia wala hajafanya nini. Bwana nasikia unanitafuta na polisi. Sasa wapigia hao polisi wako waje wanikamate. Mimi kwa kweli nikashikwa tena bumbuazi, huyu vipi? Nikamwambia ndugu yangu, kwani wewe una tatizo na mimi au una shida gani? Akanambia yeye, wewe umeshaamua. Acha iwe wewe umeamua kwenda polisi. Wewe ndio una uchungu zaidi kuliko mimi. Nikamwambia sawa bwana. Sasa fanya hivi. Humu ndani mimi sikai bure, nimelipa kodi. Alafu kibaya zaidi huko ndani mwangu. Naomba vitu vingine ifike mahala sitaki unichokoze. We amua, ita polisi wako au hata wafanye nini, mimi nitatoka, hata niende wapi nitatoka, lakini tutaona. Nikamwambia ndugu yangu, wewe umeingia kwa kunitishia maisha au umeingia kufanya nini? Kwa sababu sikuelewi lengo lako ni nini. Basi nimetoka pale mimi nakuja moja kwa moja namuona amekaa. Sasa kila ninapoenda ananiangalia mimi. Mimi nikaona kwa sababu ameshatoka nyumbani na yeye, mimi ngoja nirudi nyumbani nikafanya nini? Nikapumzike. Ikabidi nataka kurudi nyumbani, naona ananifuatia fuatilia nyuma nyuma. Mimi nikaingia ndani. Ndio saizi hapa nilikuwa nataka nitoke ili niende polisi kwa niaba ya kwenda kuripoti. Jamani, huyu mtu anaingia mpaka ndani tena kwa niaba ya kutaka kuniletea vurugu. Ananitishia amani. Kwa hiyo ina maana kwamba mimi na familia mle na watoto kwa vurugu anataka kuniletea, mimi sielewi anatafuta nini. Amedhamiria. Sababu inaonekana kwamba hata askari anasema kwamba hata polisi haja atafanya hata defender kila kitu. Lije. Sasa sielewi. Na bahati nzuri Juma mwenyewe huyu hapa ambaye ndio alikuwa anamtolea maamuzi kutoa uamuzi kwamba bwana usifanye hivi, sio vizuri, huyu hapa.
Anafukuzwa jana, mimi nilikuwepo.
Mm.
Hata anafukuzwa nilikuwepo, ikabidi nimshikilie yule bwana alipokuwa kashika fimbo, wakati anampiga huyu, nikamshikilia nikamwambia huyu mtoto mdogo unavyompiga kama hivi unaweza ukaja ukamuua kama hivi, sio kipigo cha mtoto mdogo kumpiga kama hivi.
Mm.
Basi pale pale ndio nikamwachia, nilipokuwa nimemwachia akaanza tena kumfukuza mtoto moja kwa moja mpaka kwao ndani. Nikamkuta huyu bwana kalala na mke wake kakaa yuko pembeni. Pale pale ndani ndio akaanza tena kumshika, kumvutia nje.
Sasa anachokitafuta anataka kwamba mimi na yeye tushikane ili tu ionekane mimi ni mkorofi.
Nilimpiga mwanaye mdomoni bahati mbaya. Alivyompiga mwanaye mdomoni bahati mbaya akadondoka chini. Mimi nikaamua kitendo cha kumuokota, kumfuta michanga nimwombe msamaha.
Na mwangalia mdomoni hajavimba, jino halijatoka, damu hajatoka. Sitaka nimuombe msamaha, ghafla akatokea mama yake, anataka kunipiga. Sasa mimi nikasema hapa hata akaniumiza, nikakimbia. Nikakimbia nikakaa pale kwa mlisho, nikaa kwa mlisho, ghafla namuona mjomba akatokea, akaniita, njoo. Mimi nataka niende, nashangaa mtu kachomoa rungu. Nikasema hapa mimi naweza nikaumizwa. Nikakimbia, kwenye kukimbia na akanisogezea rungu la kichwa, nikakosa nguvu za kukimbia, kama nikasikia kizunguzungu, na akapata chance ya kunikamata akaanza kunipiga.
Tuende kakuchunguzie ili akupige simu.
Huyu kaka namjua toka jamii ya mtaa, sio mgomvi
Mimi simuogopi kivile na sitaki kumuogopa
Wala haikupandisha hiyo.
wala hana skendo zozote za ugomvi.
kivile kwa sababu mimi hana ugomvi na mimi. Kwa hiyo
Umeona? Mtoto kugombana kawaida, wewe kama mzazi kwanza unataka uulize mtoto amefanyaje mwenzako. Ukishapata jibu wewe kama mzazi waite, nyie pendaneni, nyie ndugu, msigombane, kugombana vibaya, kuumizana vibaya, unaambia watoto. Lakini ukitoka kama mzazi utapiga wangapi kwenye mtaa? Maana mtaa mzima una watoto. Sasa ukiwa unachukua sheria mkononi kupiga, sasa hivi hali yenyewe ya maisha ngumu, kila mtu ana matatizo yake mwilini, kama vile ukimuua mtoto wa mwenzio, lungu kama ile kampiga kisogoni na usoni.
Na huyu anaumwa mimi.
Amtisha yule baba, naambia yote anisumbua ni wewe nifanye chochote, kaite defender wako, kaite polisi wako. Mimi mwenyewe nimempiga wa polisi kata, mbona hawajaja kunifuata, wanavamia vamia watu wengine, wananijua. Kwa hiyo nasema kawaite. Yule baba hana tala hapa, anaishi kwa wasiwasi. Sasa atakaa mtaa huu mpaka saa ngapi hapa?
Yaani kwa kweli nimejisikia vibaya. Roho inaniuma ni kila nikimwangalia yule mtoto jinsi alivyo, mwili unasisimka, yani unaota baridi. Mpaka namwambia yule baba una roho, yaani wewe una roho kama ya mtume. Laiti kama ndo ningekuwa mimi mwanangu, yule baba angeniua mle ndani. Kwa kweli sio siri. Kwa mzazi yoyote akimuona yule mtoto, roho inamuuma. Roho inamuuma maana yule kijana sasa matokeo yake anatamba mpaka huku kwetu anakuja. Anatamba, mimi haniwezi, anifanyi lolote, hata aje wanina defender sing'oki. Huyu baba ni mchezo wake. Majuzi kati hapa kulitokea ugomvi kwetu mkubwa sana, mpaka watoto wawili walichukuliwa na kuvalishwa pingu kupelekwa kituoni kutafuta aliyempiga polisi kata. Yeye kampiga juu ya polisi kata kadondoka mpaka chini. Watu wa mtaa pili na majirani wamemuona kabisa, lakini wakafumbia macho lile jambo. Wanamuogopa kwa sababu wewe ukifanya hivi anabisu, anarungu, anatembea nalo. Mtaani hatuna raha kwa yeye. Ukimuuliza mimi msobi mimi anifanye kitu chochote, sio kweli, kwa sababu kila binadamu kaumbwa na roho, hapai yule atakufa kama wanavyokufa wengine. Hasa yeye anatishia amani, mtu anatishia hawezi kukaa yule baba mwenye mtoto nyumbani kwake, kakaa mlangoni anamsubiri. Akija leo zamu yake, jana ilikuwa zamu ya mtoto, leo zamu ya baba mtu. Hiyo kweli haki tunavyotendewa? Na mtoto kajaa hofu, kaja kwa mjumbe, kukaa kwa mjumbe na mtoto anaumwa. Anahitajika apumzike, maana yule mtoto amekuwa kama tena na vichwa viwili, maana sio kimoja. Bichwa limempinda mtoto na mtoto azaliwi vile. Ukimwona umemzaa vile umembana alivyokongontwa. Maana jana watu tuliomuona yule mtoto kama kapata ajali. Unasema huyu kapata ajali ya bodaboda limempushi au kaiba huyu kaponyoka. Lakini kumbe mtu kabisa mwanamume asiyejua uzazi ni nini hajui hata kidogo. Ana kitoto kimoja basi anajua yeye kazaa Muhimbili na Ukonga. Maanake Ukonga wale majambazi kawazaa yeye, Muhimbili wale wagonjwa kawazaa yeye. Kumbe sio. Watu wapo waliozaa na tuna uchungu. Huyu baba ni mazoea yake. Kianza kutukana akijifanya kalewa anatukana yeye mwamba, anafanya hivi anafanya hivi, lakini kitendo hiki kimetuuma. Yaani kimetuuma kweli, muangalie kwa jicho la pili, kimetuuma. Maanake huyu mtoto wa mwanamke mwenzetu mamake kanyamaza kimya, yani anaogopa hata kuongea naye. Huyo baba mtu anaongea kiuoga uoga, naye anaogopa vile vile. Roho inauma, sikatoka kabisa.
Baba mtu mzima sitafuta wazee wenzio akapigana nao, akapigana na mtoto mdogo kweli.
Sio kitendo kizuri sasa hivi.
Haya. Roho inauma kwa kweli. Hata sisi wenyewe tungekuwepo, yani angemtandika na sisi tungemchangia vile vile.
Wewe toka jana kaitwa barua.
Lakini kwa bahati nzuri mjumbe ameliingilia kati tena hilo swala na amerudi tena polisi kwenda kusema kwamba yule mwananchi kule alopiga mtoto wa mwenzie anasema haogopi polisi, haogopi chochote. Kwa hiyo polisi wamesema watamfuatilia. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ya Geahhabibu ili uweze kuyajua na kuyaona mengi zaidi.